Tumsifu Yesu Kristu. Basi leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika parokia yetu teule kwa neema na baraka ambazo anaendelea kutujalia. Tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kutuongozea ibada hii takatifu ya fumbo la Msalaba Mtakatifu. Basi leo siku sio siku ya maneno mengi, lakini kwa ruhusa yako Baba Askofu Mkuu, naomba tu kwa muda kidogo uweze kuwasalimia waamini, lakini kabla ya kuwasalimia niombe ruhusa yako nimkaribishe mwenyekiti wa kamati tendaji kwa neno fupi, alafu nitakukaribisha kwa ajili ya kuwasalimia Wakristo.
Mhashamu Renatus Leonard Nkwande, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Mwanza, Padri Evaristi Charahani, Paroko Parokia Watakatifu Simoni na Yuda Mitume Mahina, Shemasi, Frater, makatekista na waumini wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi ni neno la shukurani kwa Baba Askofu Mkuu. Kwa niaba ya waumini wa parokia teule Ihago, tunapenda kwanza kukukaribisha sana parokiani Ihago. Karibu sana baba. Pia tunakushukuru sana kwa uamuzi wako wa kuamua kuja kusali pamoja nasi kwenye ibada ya adhimisho la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo mwaka 2022. Tunasema asante sana. Umeacha parokia na parokia teule nyingi, ukaamua mwaka huu usali Ihago. Tunaendelea kusema asante sana mchungaji wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza kwa uamuzi huo. Waumini wa Ihago tumejawa na furaha zisizo na mfano, pamoja na kwamba ni siku ya huzuni. Tunaomba uendelee kutukumbuka na siku nyingine uje usali tena nasi hapa Ihago. Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru sana kwa ahadi yako ya kwamba utatuletea padri mwezi wa 7 mwaka huu. Sisi tunakuahidi ya kuwa huyo padri awe Cherehani au mwingine, tutampa ushirikiano wa hali ya juu kama tunavyompa paroko wetu Father Evaristi Charahani. Tunamshukuru Mungu kwani nyumba ya mapadri na ofisi ni karibu tayari. Kwa hiyo watakapokuja hawatapata shida yoyote. Tunamshukuru sana Paroko Evaristi Charahani kwa huduma anazotoa Mahina na Ihago. Anajitahidi sana na hatujawahi kukosa huduma, ingawa tunajua mtu mmoja kutoa huduma sehemu mbili kuna changamoto zake. Mfano umbali wa kutoka Mahina hadi Ihago, barabara zetu, muda wakati mwingine kunakuwa na mwingiliano, hali ya hewa na kadhalika. Hivyo tunaamini kuwa akipatikana padri, huduma za kiroho na kimwili zitaboreshwa zaidi. Baba Askofu Mkuu, tulipokea agizo lako la kununua eneo mtaa wa Nyakurunduma ambalo baadaye litakuwa kituo cha sala na baadaye kigango kwa watu wa maeneo yale. Naomba nikupe taarifa tu kwamba tumeshaanza maongezi na mmiliki wa eneo hilo na kimsingi tumekwisha kubaliana naye na ameshatupa nakala ya vielelezo vya umiliki. Tulikwenda kuhakiki jiji vielelezo hivyo viko sawa. Kuna viwanja viwili vyenye ukubwa wa square mita 1928 ambavyo tumekubaliana kila kiwanja tutanunua kwa shilingi milioni 10. Baada ya Pasaka tutakwenda kwa uhakiki kwenye ofisi za msajili wa hati kwa ajili ya kujiridhisha zaidi. Tukisharidhika, tunaahidi kuwa tutanunua hilo eneo mwezi Aprili au Mei mwaka huu, kwani swala hilo lipo kwenye mpango kazi wa mwaka huu na tumeshapata wafadhili wa kutukopesha kwa masharti nafuu, ikiwa ni pamoja na kutusamehe riba. Kuhusu eneo letu la kanisa lenye ukubwa wa eka 5.4, hati imeshaandaliwa baada ya kulipia jiji shilingi milioni 4,899,000, na hati tumekwisha ipata, tulimpa Father Nchole kwa ajili ya kusaini na hatua nyingine ziendelee. Kuhusiana na nyumba ya mapadri, Baba Askofu, ni kwamba mchakato wa kumilikishwa unaendelea vizuri na wakati wowote tutapata hati miliki. Tunaendelea kukushukuru kwa kutokubali baadhi ya jumuiya za parokia teule Ihago ziende parokia ya Mwananchi kama walivyoomba, pamoja na kwamba jumuiya hizo ziko karibu na parokia ya Mwananchi, lakini kama zingekwenda Mwananchi zingeathiri sana maendeleo ya Ihago. Vile vile tunaendelea kumshukuru Mungu, kwani tangu tutangaze kuwa parokia teule tumeendelea kukua mwaka hadi mwaka kiimani. Jumuiya zetu zimeongezeka, Wakristo wanaongezeka na tunaendelea kuhamasishana ili tuongezeke zaidi. Mwisho, Baba Askofu Mkuu, tangu tufanye ukarabati wa kanisa hili halijapata baraka pamoja na nyumba za mapadri. Tunaomba ikikupendeza, basi ubariki kanisa hili pamoja na nyumba za mapadri, ikiwa ni pamoja na kuzizindua rasmi. Tunakutakia kila laheri na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema ili uzidi kutuongoza kwa haki na amani kiroho na kimwili. Asante sana na karibu sana Ihago. Hii ni kwa niaba ya waumini wa Ihago. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi pamoja na kwamba sio siku ya kushangilia, tusipige vigeregere, lakini si vibaya tukamkaribisha Baba Askofu kwa makofi bila vigeregere. Makofi kwa Baba Askofu. Basi asanteni sana.